Someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na Tume, na ulizeni ili mpate kufafanuliwa kwenye maeneo ambayo kwa namna moja au nyingine pengine yatakuwa na changamoto za ufahamu, ili kuwarahisishia katika utekelezaji wenu wa kazi za uchaguzi. Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote kwa kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya Tume. Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi. Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na yatakayotolewa na Tume.
Tano, Tume baada ya uteuzi wa watendaji wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa sasa inaendelea na mafunzo kuhusu sheria, kanuni, maelekezo, mchakato na taratibu za uchaguzi kwa waratibu wa uchaguzi wa mkoa, mratibu wa uchaguzi wa magereza wa Tanzania Bara, mratibu wa vyuo vya mafunzo kwa Tanzania Zanzibar, wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi na maafisa manunuzi. Mafunzo haya yatafanyika katika awamu mbili, ambapo katika awamu ya kwanza mafunzo yamefanyika kuanzia tarehe 15 hadi 17 Julai 2025 na yalikuwa na jumla ya vituo 7. Awamu hii inahusisha watendaji wa uchaguzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Awamu hii inahusisha watendaji wa uchaguzi wa mkoa wa Dar es Salaam, Katavi, Kusini Pemba, Kaskazini Pemba, Manyara, Mara, Mbeya, Mwanza, Pwani, Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Songwe na Arusha ambapo tupo hapa leo.